Moja kati ya story ambazo zina trend kinoma noma this time around ni story ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi kuweza kukutana na mtu mzima TEKASH 69, moja kati ya marapa kutoka nchini Marekani ambao wamezaliwa Mei 18 mwaka 1996. Kwa mpaka this time around ana umri wa miaka 25 tu, lakini mtu mzima TEKASH 69 amekuwa akipendwa na lifestyle yake the way ambavyo lilivyo, lakini pia ana aggressive style ya kurap the way ambavyo amekuwa akitembea na biti, watu wamekuwa wakipenda nywele zake ambazo ameziwekea rangi si chini ya rangi 7, na the way ambavyo amekuwa akianzisha feud tofauti tofauti, nazungumzia zile fights na mazari tofauti tofauti ambayo amekuwa akiyafanya pamoja na wasanii wenzake. Sasa in case you don't know, mtu mzima TEKASH 69 ameshawahi kuwa signed chini ya record label ya Create Music Group ambayo ilianzishwa mwaka 2015, lakini pia amewahi kufanya kazi na record label ya Caroline, moja kati ya record label ambazo ziko chini ya Universal Music na ilianzishwa mwaka 1963, lakini pia alishawahi kufanya kazi na record label ambayo inafahamika kama Three, I mean inafahamika kama Three Three Ways ambaye ilifomiwa tarehe 14 mwaka 1982. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ameshawahi kuachia ngoma nyingi nyingi, lakini ameshawahi kufanya collab na wasanii wakubwa akiwemo mtu mzima Nicki Minaj all the way from USA ambaye amezaliwa Disemba 8 mwaka 1982, lakini pia mtu mzima TEKASH 69 amewahi kufanya kazi na yule Canadian singer ambaye anafahamika kama mtu mzima Daista Samuel Shua Peterson ambaye wengi tunamfahamu kama Tory Lanez aliyezaliwa Julai 27 mwaka 1992 ambaye ana umri wa miaka 29 mpaka this time round. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo mtu mzima TEKASH 69 ni moja kati ya marapa kutokea nchini Marekani ambao tayari wameshaanza kufanya collab na wasanii wakubwa, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa. Historia ya kimuziki ya mtu mzima TEKASH 69 inaanza mwaka 2017 pale ambapo aliachia Sleeper Hit ambayo ilifahamika kama Gumo. In case you don't know, Sleeper Hit kwa nchini Marekani ni moja kati ya ngoma ambazo wanazichukulia kama ngoma ambayo inaweza ikatoka kwa mwanzoni isifanye vizuri, lakini baadaye hivi ikaja ikaanza kuamsha. Yaani kama hapa kibongo bongo labda Sleeper Hit ni Kagongee Nyagi ya mtu mzima Baddest 47 ni moja kati ya ngoma ambazo zilitoka mwaka na nusu sijui huko nyuma, lakini watu hawajaielewa, baadaye wakaja wakaielewa. Au unaweza ukazungumzia ngoma kama Banjuka Juu all the way from 254 Kenya, ni moja kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri mwaka 2006 nchini Kenya, lakini kwa huku ikaja ikafanya vizuri miaka miwili baadaye. Kwa hiyo na huyu aliachia Sleeper Hit ambayo ilifahamika kama Gumo, ni moja kati ya ngoma ambazo zilianza kubuma, lakini baadaye wakaja wakaielewa, na hii ilitoka Septemba 24 mwaka 2017. Hiyo ikamfanya aweze kujifeel more energetic na kuweza kuachia mixtape yake ambayo ilifahamika kama Mixtape Day 69, ilifahamika kama Day 69, moja kati ya mixtape ambazo aliweza kuzirelease Februari 23 mwaka 2018, huku ikiwa na vibao kama Gumo ambayo alirelease Novemba 10 mwaka 2017, lakini ngoma kama Koda ambayo alirelease Desemba 3 mwaka 2017 pia, lakini ngoma yake ya Keke pia ni moja kati ya kibao ambacho kilipatikana katika mixtape hiyo ya kwanza ya mtu mzima TEKASH 69 ambayo aliachia Januari 14 mwaka 2018. Lakini ngoma kama God pia ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwemo ambayo aliachia Aprili 21 mwaka 2018, na vibao vingi vingi kutoka kwa mtu mzima TEKASH 69, huku ikifanya mixtape hiyo iweze kushika chati tofauti tofauti duniani zikiwemo chati za US Billboard 200 ambapo ilishika namba 4, lakini pia kuna independent albums za Billboard ambapo ilishika namba 1. Kwa unaweza kuona the ambavyo iliweza kushika chati nyingi nyingi ikiwemo Australian albums, lakini ikiwemo Belgian albums, Canadian albums iliweza kushika namba 5 kwenye Billboard. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo ni moja kati ya wasanii ambao waliweza kupata ushawishi mkubwa kutoka huko nchini Marekani, kutokana mwenyewe mtu mzima TEKASH 69 ambaye ana miaka 25 amezaliwa New York, kwa mtoto wa mjini kabisa. Sasa baada ya kuwa ameachia mixtape yake ya Day 69 ambayo alifanya vizuri na ngoma kama Koda, Keke na nyingine nyingi na kuweza kumfanya aweze kushika chati za Billboard, aliweza kuachia albamu yake ambayo inafahamika kama Do Me Boy ambayo aliachia mwaka 2018, moja kati ya albamu ambayo iliweza kumfanya yeye aweze kushika chati nyingi nyingi duniani, na alirelease Novemba 27 mwaka 2018, huku akiwa imesimamiwa na maproducer wakali kama Mada Beats all the way from USA, moja kati ya watu ambao wamezaliwa Februari 11 mwaka 1994. Lakini maproducer wengine wakali kama Ron J all the way from USA ni moja kati ya watu ambao walisimamia mchongo huo. Producer huyo alizaliwa Septemba 14 mwaka 1992. Lakini maproducer pia kama Scotty Storch pia ni moja kati ya maproducer ambao waliweka mikono yao kwenye hii album ya kwanza ya mtu mzima TEKASH 69. Producer huyo alizaliwa Disemba 16 mwaka 1973. Lakini pia maproducer kama Tay Keith ni moja kati ya watu ambao waliweka mikono yao kwenye kuhakikisha album ya mtu mzima TEKASH 69 inakuwa poa kabisa. Huyu alizaliwa Septemba 20 mwaka 1996, na huku albamu hiyo ikiwa na vibao kama Tati ambayo alirelease Mei 27 mwaka 2018. Lakini albamu hiyo ya Doom Boy ilikuwa na ngoma kama Fefe ambaye aliachia Julai 22 mwaka 2018, lakini ngoma kama Bebe ambaye alirelease Agosti 31 mwaka 2018, ngoma kama Stu Pid ambaye aliachia Oktoba 5 mwaka 2018, na ngoma nyingi nyingi ambazo yeye amewahi kuziachia mtu mzima TEKASH 69 all the way from USA. Ilifanya albamu hiyo iweze kushika chati tofauti tofauti na iliweza kuingia kwenye chati za US Billboard 200 na ikashika namba 2, lakini kwenye US Independent Albums za Billboard ikashika namba 2 pia, lakini kwenye US Top R&B Hip Hop Albums ilishika namba 2, na hiyo ilikuwa ni album ya kwanza kabisa ya mtu mzima TEKASH 69 ambayo aliachia mwaka 2018, na hiyo ilifahamika kama Doom Boy. Moja kati ya vitu ambavyo vilimfanya yeye na aweze kupata platinum certification kutoka katika record label ambayo ilifahamika kama RIAA, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2018. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu, mwaka 2019 mtu mzima TEKASH 69 alijisalimisha kwa polisi kutokana na yeye kujihusisha katika makosa tofauti tofauti ikiwemo ya unyang'anyi, lakini na uvunjifu wa sheria na matumizi ya silaha ambayo vilimfanya yeye aweze kuhukumiwa zaidi ya miaka 47 au kulipa fine, ambapo alilipa fine na kuweza kuwataja watu ambao alikuwa akifanya nao uhuni. Lakini kutokana kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wanaathiriwa na asma, aliweza kuwekwa ndani, kufungiwa ndani ya nyumba hiyo, ilikuwa ni mwaka 2020, ili kuweza kumweka mbali na huu ugonjwa wa uviko. Ifahamike kwamba mtu mzima TEKASH 69 ambapo alifunguliwa kutoka ndani ya Agosti 2020, aliachia ngoma yake ambayo iliweza kuwa ni global hit ambayo ilifahamika kama Guba, ambayo Guba alirelease Mei 8 mwaka 2020, na ni moja kati ya ngoma ambazo ziliweza kumpatia backup nzuri mtu mzima TEKASH 69, huku ikiwa inaingia kwenye chati tofauti tofauti, lakini iliweza kushika namba 1 kwenye chati nyingi, na ilishika namba 1 kwenye Yungal Single Top 40, lakini ikashika namba 1 kwenye Zizech Republic Single Digital Top 100, lakini kwenye Billboard pia Billboard Hot 100 iliweza kushika namba 2. Unaweza kuona the way ambavyo ngoma ya Guba ambayo ina watazamaji wengi kwenye mtandao wa YouTube iliweza kuwa ina ushawishi mkubwa. Lakini pia aliweza kuachia albamu yake ya pili ambayo ilifahamika kama Turtle Stars ambayo aliachia mwaka 2020 na aliweza kuirelease Septemba 4 mwaka 2020, huku ikiwa na vibao vingi na maproducer wengi wakali kama Hekon, lakini akina Frame, akina Jasper Harris na maproducer wa Kongo kama Ransom Beats wakiwa wamesimamia mchongo huo. Ngoma kama Guba zilipatikana humo ambayo alirelease Mei 8 mwaka 2020, lakini albamu yake hiyo nyingine ya pili ilikuwa na ngoma kama Trolls ambayo iliachia Juni 12 mwaka 2020. Ngoma kama Yaya ambayo iliachiwa Julai 3 mwaka 2020 zilikuwemo katika albamu hiyo ya pili ya mtu mzima TEKASH 69. Lakini ngoma kama Punani pia ambayo aliachia Agosti 3 mwaka 2020 ilikuwemo, huku ikiwa inaifanya albamu hiyo iweze kushika chati nyingi, na kwenye Billboard 100 iliweza kushika, I mean kwenye US Independent Albums ilishika namba 1, lakini kwenye US Billboard 200 ilishika namba 4, na kwenye US Top R&B and Hip Hop Albums ilishika namba 4. Unaweza kuona the way ambavyo albamu hiyo ya mwaka 2020 ya Turtle Tales ya mtu mzima TEKASH 69 ambayo wengi wanamfahamu kwa majina mbali pia na wazazi kama Daniel Hernandez. Unaweza kuona the way ambavyo iliweza kumpatia mafanikio makubwa ndani na nje ya mipaka ya USA. Nategemea kwamba una maoni yako, utaweza kunirushia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe.
Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Media na zile entertainment zote kale ambazo tutakuwa tukizi unlock from January to December, from Monday to Sunday, kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine. Utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzi access. Tumekuwa tukiunlock zile entertainment zote kale ambazo zinafanya poa kuanzia January mpaka December. As I told you, shout kwa wanetu kutokea 254 Kenya, mmekuwa mkishow love, lakini pia tumekuwa tukiona love ambalo tunalipokea kutoka kwa wanetu kutokea ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, bila kuwasahau wanetu kutokea pande tofauti. Tumekuwa tukirecognize kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mnyama mkali, mimi na sign out. Boom shakalaka.